Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa chenye kuvutia, kipindi ambacho ndani yake tunajifunza mengi kabisa yanayohusu dini yetu. Ni fatawa zinazoambatana na ilaka na mifungamano ya kindoa na mengineyo mengi yanayohusu katika mlango huu wa ndoa na kufahamu kipi kinafaa na kipi hakifai. Leo biidhnillahi taala tuangalie maswali kama matatu hivi ambayo kuwa yanahusu ile mada tuliyoianza jana, kujichezea mkono au kwa lugha nyingine kupiga puu. Swali la kwanza linasema, je, funga inaharibika kwa kupiga puu? Na kama inaharibika, je, inatosha kulipa au lazima atoe na kafara? Na kama kutakuwa kuna kafara, ikimwajibikia kafara, je, ni kafara ile mzito mughalladha au ni kafara mursala ile ambayo kuwa ni kafara ya mwenye kuvunja kiapo? Aljawabu, anasema Shekhe, alistimnau naqid, kujichezea mkono, yani kupiga puu tayari kuna haribu funga. Wayajibu bihi ma yajibu biljimai min alkafara, na inalazimu kile kinacholazimu mtu anapofanya jimaa kutoa kafara. Yani mtu anapofanya jimaa mchana Ramadhani anawajibikiwa na kulipa funga na anawajibikiwa na kafara mzito. Yani kafara mzito ni kufunga miezi miwili mfululizo, na ikiwa hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, basi kwanza ni kuachia mtumwa huru. Kama hana mtumwa huru ni kufunga miezi miwili mfululizo. Ama hana uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo ni kulisha maskini 60. Na Sheikh anasema wala irsala huna, katika hapa hakuna irsal, yani hakuna kafara ile ya irsal ile ya kuvunja kiapo. Hapa hakuna kafara ile ya kuvunja kiapo. Kafara ya kuvunja kiapo ni kuachia mtumwa huru, au kama hana mtumwa huru ni kulisha maskini 10, na kama hana ni yani tatu ala alkhiyar, yani kuachia mtumwa huru, kulisha maskini 10 au kuwavisha maskini 10, kama ilivyokuja katika aya ya Qur'ani kule, fatahariru raqabatin la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakafaratu it'amu asharati masakin au kiswatuhum au tahriru raqaba, yani kualisha maskini 10 au kuwavisha au kuachia mtumwa huru. Hizi ana khiari kufanya yoyote katika hizo tatu, na kama atakuwa hakuwa na uwezo wa hayo, basi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, atafunga siku tatu. Kwa hivyo hii ndio kafara ya kuvunja kiapo, inaitwa yamin mursala. Ama katika swala hili hakuna irsal, wala irsala huna, nasema hapa hakuna irsal, ni kafara mzito. Wa innamal irsalu fil ayman, irsal ni katika kuvunja viapo. Swali jingine, hali yafsudu al-i'tikafu bil istimna wa in yafsud famadha alayhi? Je, mtu ambaye amekaa itikaf mwezi wa Ramadhani ikisha akafanya istimna, kujichezea, je, itikafu yake itaharibika? Na kama itaharibika, kipi kinamlazimu? Sheikh anasema naam, yafsudu al-i'tikaf bil istimna, inaharibika i'tikaf kwa kujichezea kama inavyoharibika kwa kufanya jimaa. Na swali jingine la mwisho, hali yafsudu alhajju bil istimna, mtu aliyoko hija, je, hija yake itaharibika akijifanyia istimna, akajichezea? Wa in kana yafsud famadha alayhi, na kama itaharibika kipi kinamlazim? Sheikh anasema naam, yafsudu alhajju bihi, akijichezea inaharibika.
Watalzimu bihi budna, inatamwajibikia achinje mnyama, tari achinje mnyama ngamia. Walhajju min qabil kaljimaa, na vile vile aje kuhiji mwaka unaokuja kama vile mtu ambaye kwa atafanya jimaa. Atakapofanya jimaa basi itamwajibikia kurejea kuchinja kule, na itamwajibikia kuja kufanya hija mwaka mwingine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tusiyojua na tujalie kuyafanya kazi. Wallahu a'lam.